Kwanza mimi sioni kama Coy anaweza kuwa mshindani wangu kwa sababu mimi ni mkubwa kuliko Coy. Mimi nina mamlaka makubwa, nimekuwa mkubwa, nimejulikana kabla ya Coy na hawa ni watu wake Coy. Kwa hiyo hakuna haja ya kuonekana kama hawa wanashindana na Coy. Hawa wanafanya biashara ya kupata riziki kupitia talenti zao walizonazo. Coy anafanya biashara kupitia riziki ambazo wasanii wanawapandisha wanapata hela. So huwezi kusema eti kwa sababu tu hawa wachekeshaji wanachekeshaga kwenye jukwaa la Coy, basi usiwape biashara nyingine. Coy atawaua na njaa. Coy hawezi kuwalipa. Atawaua au naogopa kwamba ni msiimbe msiperform kwenye jukwaa lolote. Atawamaliza bosi wao. Mimi nadhani cha msingi na cha muhimu, Coy amewasupport vijana, vijana wamekuwa wana nafasi nzuri. Sisi tuna support kile ambacho yeye alikianzisha, tunawapa riziki vijana. Simple and clear. Na Coy hawezi kuzuia eti lisiamke jukwaa lingine lolote la uchekeshaji eti kwa sababu yeye ana jukwaa la uchekeshaji. Haiwezekani. Hii ni biashara huria, hawa ni wasanii, wanahitaji, wana maisha yao, wana kila kitu. Yeye juzi amenunua Range Rover. Umeelewa vizuri? Chex Dula na Subaru. Naye anataka Chex Dula anunue V8, ndio maisha yanavyokwenda.